Sasa Muislamu anatakiwa kuwa alert. Huyu nani huyu? Huyu hata si Muislamu aslan. Huyu hatakiwi mimi kunivutia wala kunipumbaza katika jambo lolote. Huyu nani huyu? Huyu mjinga huyu. Huyu dini yake yeye mwenyewe yamshinda huyu. Kisha huyu ndio yule ambaye mimi nitamtupia macho yangu na masikio yangu kumuiga eti tu kwa sababu fulani fulani. Hapana, huyu mimi simtegei masikio yangu huyu. Masikio yangu nayatega kwa mtu ambaye msomi, macho yangu nayatupa kwa mtu ambaye msomi, nitamuiga yeye katika mienendo yangu, nitamsikiliza yeye katika maneno yake. Ndivyo Muislamu alivyo. Mubtaidan an taqlidi al-kuffar, ajiweke mbali kutokana na kufuata makafiri, waljuhali, na kukaa kusikiliza watu wajinga. Muftakhiran bidinihi, Muislamu anatakiwa awe katika hali ya kujifakharisha na dini yake. Vipi utajifakharisha na dini ya Uislamu wewe hali ya kuwa Uislamu uko mbali na wewe? Maneno haya wakati mwingine yanauma, lakini kuuma kwake isiishie hapa hapa, iume, tutafute tiba ya kuyatibu. Nyumba zetu haziko Kiislamu kabisa. Kila mmoja atajua mwenyewe nyumbani kwake anaishi vipi, wala hatuna haja ya kupikuzana. Lakini nyumba za Waislamu hazina Uislamu kabisa. Unaingia katika nyumba ya Muislamu, kumewekwa TV, kuna mchezo wa Kifilipino au mchezo wa Kikorea au mchezo wa Kihindi. Siku hizi imekuwa inatiwa Kiswahili michezo hiyo. Ya subhanallah, fala haula wala quwata illa billah. Umma wa Kiislamu umejaribiwa katika hili, subhanallah. Siku moja nimeingia katika taasisi moja, katika taasisi kubwa zinategemewa katika jamii ya Kiislamu. Nikaingia na kuta TV, wallahi kuna michezo hii. Mchezo huu wa Kifilipino, wanawake wako uchi, vichwa wazi. Kisa tu kimetiwa Kiswahili, mtu anafahamu ile picha inayoendelea. Ofisi, taasisi kubwa ya Kiislamu, sina haja ya kutaja, katika taasisi zinazotegemewa pamewekwa pale mchezo wa Kiswahili, yani huo mchezo wa Kifilipino. Haya, mimi najielewa, nimekuta hili najua ni makosa. Akija mtu ambaye hajielewi akakuta hili limewekwa ndani ya taasisi hiyo, kisha akaenda nyumbani kwake kuweka, akiambiwa anasema hoja, mmekwenda taasisi fulani mmekuta imewekwa, mtaniambia nini nyie? Lakini haya yako kwa asilimia kubwa. Tahamaki, watoto wetu wanakuja wanafanya mambo ya ajabu ajabu, halafu mzazi anaanza kulia, mzazi anasema anaharibiwa mwanawe, kumbe anamharibu mwenyewe. Mtoto anaona kwenye mchezo wanawake wale mastaa, wale nyota kabisa katika mchezo ule, namna wanavovaa, wamevaa viguo havina mikono, wamevaa viguo mpaka kwenye mapaja. Baba akimnulia nguo yenye mikono, nguo iliyovuka refu chini, lazima atalia, kwa sababu beautiful katika mchezo hakuwa akivaa hivi. Kwa nini yule anivalisha hivi? Naye anataka kuvaa kama yule miss aliyemuona kwenye mchezo. Tahamaki baba anaanza kupata tabu sasa katika malezi. Mtoto wa kiume anaona namna gani watoto wa kike katika matelevision wanavyoshikana mikono na wanaume, wanavyokwenda wanazungumza, wanacheka, wameshikana mikono, huyu kampiga busu huyu, kampiga busu huyu. Tahamaki mtoto wa kike au mtoto wa kiume haoni athari yoyote, fala haula wala quwwata illa billah, kumpa mkono mtoto wa kike. Mwanamme wa Kiislamu mtoto haoni athari yoyote kumpa mkono mtoto wa kike. Kwa nini? Lakini kaona kwenye TV watu wanashikana mikono wao, kaona piare he, wamezunguka kwenye bustani, wamekwenda huku, wamekwenda huku, tayari kaiona ile. Hayo ni madogo, mambo mengine ni mambo makubwa ya sexual kabisa, wanayaona watoto katika matelevision, hawana pa kwenda kuyafanya isipokuwa kumaliziana wao kwa wao, vitoto vya kike kwa vitoto vya kiume, au vitoto vya kiume kwa vya kiume, au vitoto vya kike kwa vitoto vya kike. Haya yote ndugu zangu wa Kiislamu ni kwa sababu watu Uislamu wako kinyume nao. Mnaweza mkaona mbona tena nataka kusema TV haramu huyu? Hatujafika kusema hivyo. Itakuwa haramu TV ikiwa huna mipaka nayo, kwamba umetia TV ndani ya nyumba yako kisha hudhibiti watu wanaangalia nini. Wallahi billahi tallahi ni haramu. Wewe umeweka TV kisha ukawekea watu kinyamuzi, Kidikoda sijui cha Azam TV, KDS TV, kisha wewe huyo watoka huku ndani, hujui watu wanaangalia nini, kama michezo ya Kihindi sijui michezo ya nini. Wewe umechangia kiasi gani mke wako asisome Qur'ani kwa kumwekea TV ndani ya nyumba? Masaa mawili au matatu ambayo angelitumia kusoma Qur'ani, leo hii amekuwa anaangalia TV mchezo, na vipindi havishi kwenye television. Ukitoka channel hii imeingia channel hii. Wallahi tutakupa fatwa tukwambie TV kwako ni haramu, huwezi kuichunga TV wewe, huwezi, itakuangamiza. Na ndo mmoja katika wanaovyoni alipokuwa akielezea ile aya inayosema katika suratu takriban suratu 7, bal makru al-laili wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, au katika suratu Fatir, wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab. Watasema watu siku ya Kiyama, wale ambao wamewafuata watu wamepotea. Kuna makundi mawili, kuna watu wamepoteza watu na kuna watu wamepotezwa. Wale waliopotezwa watawaambia wale waliowapoteza, laula antum lakunna mu'minin, lau isingelikuwa nyinyi sisi tungelikuwa waumini wazuri tu. Wale watawajibu wakawaambia, sisi tukukupotezeni bwana, nyinyi wenyewe mlikuwa wapotevu. Sasa tukukuwa na power ya kumvuta mtu njoo katika uovu, we mwenyewe ulikuwa muovu ndio maana ukapotea. Watajibu kuwaambia, bal makru llaili wan nahar, bali mlikuwa mkitufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Hasa katika neno hili mwanachuoni huyu anasema vitimbi vya usiku na mchana ambavyo watu wa upande huu waliwafanyia upande huu vikawapoteza vitimbi vile vya usiku na mchana. Akasema miongoni mwa hayo ndio haya tunayoyaona hivi sasa, matelevision, masimu ya mikononi, makompyuta na mengineyo, ni katika vitimbi vya usiku na mchana vya Mayahudi na wasiokuwa Waislamu. Vya usiku na mchana, kumweka bize mtu mbali na Qur'ani usiku na mchana, mbali na kusoma dini. Hana muda mwanamke huyo kwenda kusoma dini, lakini muda wa kufungua television akaangalia movie anao. Hivi ni katika vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Allah anasema wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tutawatia adabu isiyokuwa na mfano. Waja'alna al-aghlal fi a'naqi alladhina kafaru, tutaweka mapingo na minyororo mizito katika mashingo yao, burutwa, twendeni huku. Haya yote ndugu zangu ni kwamba watu wametoka katika manhaji ya Uislamu wameingia katika manhaji zisizokuwa za Uislamu, maisha yakaharibika. Kwa hivyo Muislamu atakiwa muftakhiran bidini, awe anajifakharisha na dini yake, vile anavyoifuata dini, wallahi ni raha kabisa. Anasema muftakhiran bidinihi muti'an lirabbihi, ni mwenye kumtii Mola wake, muttabi'an lisunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, awe ni mwenye kufuata sunna na mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo.